Tena.
Chris Mami kuja, welcome.
Na utakuja kunivunjia mlango wewe.
Ah, Chris Mami relax bana. Sasa nimekuletea nani mwenyewe? Bana Chris Mami, I told you I want the best for the junior. So ulikuwa unasema ati mambo ya kazi nasumbua kidogo. Sasa nimekuletea nani mwenyewe? Huyu sasa anaitwa Awis, yani Awinja. Nani? Twende kazi bana.
Uko na hakika ni huyu?
Si huyu sasa.
Huyu si mtoto mbona? Mbona ulijamiana na mtoto ukamtwika mimba shwali?
Bana, huyu si mtoto, huyu ni badi. Huyu
Padi? Aiyo mapua sio ya padi bwana, labda ya padi ubona.
Muskila.
Unaniletea mtu ananijudge. For the first time na feel umeniletea mtu meaningful, lakini tu ni sampuli yako.
Hapana.
Pole mam, ilikuwa tu majoki tu.
Muskila Chris Mami. Bana Awinja bana usichome.
Otherwise sitakupotezea muda.
Twende kazi. Yes, straight to the point.
Kabla sijaanza kazi, mimi natembeanga na contract yangu.
Yes. Yes.
Ndio hii kopi yako, terms and conditions.
Conditions.
Yes. Sasa ile clauses hautapenda utaniambia tu madam.
But si mimi ndo employer in this case.
We ni employer lakini kama first uncle tuna decide. Sasa tuliandika contract na yeye ya kazi.
Tukuandika na wewe, niliandika na lawyer wangu.
Oh, as in aliandika na lawyer wake akanitumia
Ni vile asingeweza kukuja na yeye hapa leo.
nika sign.
Nakula hii pesa peke yangu. We wacha.
Okay, sawa.
Sasa madam ya kitambo ilikuanga hivyo.
Muskila.
Nyinyi ndio mnapeana contract. Lakini siku hizi sisi kama house managers tunatembea na contract zetu. Tumechoka kukongwa.
Yes.
Yes, so madam, sasa ukiingia hapo uangalie hapa kwa number 1.
Chris Mami na utapenda. Yes.
Nilikuwa nataka kukuuliza umepanga kusaa normal ama abnormal?
Lakini ati abnormal ni CS na wewe. Unaniletea mtu illiterate pia.
Potato potato madam.
Hey, muskila.
Lakini pia hiyo tena inakuhusuaje?
Inanihusu kwa sababu nataka kujua ile umati ya kasi inaningojea, kwa sababu unaona ukisaa normal kasi ni mingi, kwa sababu lazima nikutayarishange maji moto na chumvi ndio ukalie upone haraka.
Yes.
Na unaona hiyo kasi ni mingi.
Sasa hata vile nilikuwa na Chris Mami msikize tu bana. Huyu ni kwa matters MCH anajua maternal child health, afternatal care, antenatal care, prenatal care, after yote huyo sana anajua.
Yes.
Endelea. Clause number 2.
Yes.
Sasa CS ndio inakuanga ngumu nini kupona, ndio kazi mingi kuponesha.
Kwangu haitakuwa kasi mingi kwa sababu unaona hiyo ni kasi ya daktari, lakini normal napambana nayo nyumbani.
Haitakuwa yes. Huyu ni gwiji. Mzoefu huyu, twende.
Aya, tukienda kwa angalia hapo namba 2, unaona hapo namba 2.
Clause number 2. Yes. Ehe. Yes.
Aya, namba 2 nilikuwa nataka kuuliza hii nyumba yenu iko na bedroom kama ngapi hivi?
Yes.
Iko na mbili lakini pia inahusuaje? Kama umekuja kazi si unafanya tu kazi ya nyumba yote.
Madam, unajua inanihusu kwa sababu mentally lazima nijipange, najua naanzia hapa kazi namalizia pale.
Surely. Yes. Preparation. Yes. Preparation. Yes.
Yes, ni how many?
Chris Mami, Chris Mami huyu atakupanga.
Sasa kama ni two bedrooms, si two bedrooms.
Sorry?
Yes.
Bedrooms. Wewa, mimi nitae sana kweli. Kwa sababu madam ile nyumba ndogo sana nimefanyia kazi ilikuwa kama na 7 bedrooms.
Si basi hapa uwezi.
Ataweza.
Nitaweza ni kusaidiana tu, unajua hata maandiko inasema saidia maskini.
Nisamee tu, tutaongea.
Last but least madam, hapa kwa contract number 3 ukiangalia inasema ya kwamba ile wakati utajifungua mimi ndo nitakuwa wa kwanza kupost sura ya mtoto wako kwa mtandao yangu.
Yes. Online.
Ai, tangu lini ikakuwa hivyo?
Yes. Si custody Chris Mami.
Madam.
Custody.
Custody 50-50.
Siku hizi watu wanashare custody na mamboch.
Kwa sababu kama tunalea mtoto pamoja kwa nyumba, si it is our babies.
Ai, hata kama mi ni first time ama hapana, hizi clauses zenyu si favorable.
Ama no? Endelea tu madam, hatuwezi kukosana.
Endelea tu. Haujaona hata clause ya mwisho Chris Mami yenye
Zii.
Hatuwezi kukosana.
takubamba.
Nilikuwa nataka kujua mumepanga unasalia kwa hospitali ngapi na ni kama how much hivi?
Hamwezi kosana. Sasa hata ilikuwa nimwambie atazalia kwa hospitali na waliniambia wanamcharge 50,000.
Okay.
Wanakwambia wewe kama nani?
Kama first uncle si nilisha decide 50,000.
50,000.
Yes.
50,000. No, 50,000.
If kuna makosa.
Kwa nini unaharibu pesa?
Muskila.
Mata, mimi nakuanga mkunga kama site asshole. Huko nyumbani boma yetu mimi nimesalisha wanawake wengi sana.
So,
Wacha nikufanyie, mimi nitakusalishia hapa na nitakulipisha 2000 pekee. Ona mata, nakuja na usi yangu, shindano yangu, pamba yangu, jivi ni yangu na spirit ni yangu na chumvi ni yangu madam.
Yes.
Ukiniangalia hivi kama ningekuwa nataka home birth, sasa singekuwa nimejitayarisha na mtu ako more qualified.
Bana Chris Mami, hii ni deal. Bana, this is a deal.
Mimi niko na quality sana madam.
Usi na hii ni deal safi. Hiyo ni kama 90% off.
Una save 48,000 madam.
Sasa iko hivi,
Muskila.
I see.
huyu ndo unahitaji kusave maisha yake, sawa?
Madam.
Mimi mwachane na mimi.
Madam, woman to woman.
Sawa?
Wacha tuelewane, hatuwezi kukosana.
Woman to woman unaweza msaidia sana
Madam,
Sasa
yeye. Chukua tu terms and
madam, usisirike.
mi sikari ball.
conditions zako sitaki.
No, wacha wanawake wanaongea, funga hiyo kinanda. She.
Muskila, muskila.
Madam, wacha tufanye hivi, hatuwezi kukosana. Malizia tu close, eh. Zimebaki mbili peke yake. Nilikuwa pia nataka kuambia nikianza kufanya kazi kwa hii nyumba ujue mimi nitakuwa porter. Yaani nafanya porting night shift pekee. Kwa Kwa sababu mimi niko kwa demand. Mchana niko kwa kazi ya bachelor mwingine huko Kilimani, ananilipanga vizuri sana.
Na si basi ubaki tu huko.
Haina haja, mimi nataka kukusaidia.
Ah, Chris mami huyu. Yes, for sure.
Alafu pia utanipatia deposit ya kama
Alafu ulisema 80%.
wacha tumfanyie 60%, ana complain sana.
60. Chris mami sasa anasema utamlipa 60% up front. Alafu hiyo 40% first uncle atadeal nayo. Mushkila.
Tangu lini ikakuwa hivyo? Tena huyu anajiforce kwa maisha ya mtoto wangu kama first uncle, hata sijui nani
Anakujali madam.
Bana nakuja najali, I care about the junior bana.
amemwambia.
Anakujali madam, imagine
Yes.
Unajua utakuja kunipandisha pressure wewe.
usipandishe, shukisha madam.
Pandishe.
Shuka hiyo pressure kabisa.
Chris mami, muskila
Yes.
Hivyo vile pressure yangu inashuka ndo nataka mshuke hizo stairs, sawa?
usipandishe.
Mtoke.
Madam, usikuwe hivyo.
Sitaki. Ah, tafadhali tokeni kwa nyumba yangu ama nitaita security.
Madam, hii na hii attitude uko nayo. Lepa yako inaenda kukua refu wewe. Endelea na hiyo attitude uko nayo.
Sasa Chris mami una jam. Na first uncle ana surely.
Unasirika kwa nini? Madam, no, wacha nimwambie AO. Unajua mimi hata ni heshima, mimi siwezi kuwa nimesimama hapa. Mimi ni mtu niko on demand. Wacha nikwambie.
Chris mami.
In fact ningekuwa mbaya ningewaambia pangeni line kama watu wengine.
Yes.
Natakikana hapa nje madam.
Chris mami
Mimi hata State House wameniita mara ngapi niwafanyie kazi.
Sawa, rudi huko State House.
Lakini nimesema no kwa sababu nataka kusaidia mwanamke mwenzangu, lakini mwanamke mwenyewe hataki kusaidika.
ni sawa. Unakataa first uncle anakuletea a game to help you unaringa.
Huyu ndo anahitaji hiyo usaidizi, enda umsaidie kupanga maisha yake.
Eh, sawa, twende ndio hiyo.
Unaringa, angalia hiyo yote si ni fumbi hii mata.
Wachana na yeye.
Unahitaji msichana wa kazi, utasangi mtoto anapiga machafya.
Ebu
Hacho, hacho, hacho.
Chris mami, sawa.
Kama mtoto amelamba ruara, eh?
mmenichafulia kapeti yangu hata.
Anapiga tu chafya.
Chris mami first.
Madam, utanikumbuka na
Sawa.
Ebu tokeni.
utanitamani. Mimi sitakutanganya madam.
Mwambie.
Madam, you will miss me.
Eh.